Lakini ingebidi hata usikize maneno ya watu huko ujue America is a cosmopolitan country. Na wamekubali kila mtu. Kwa hivyo tunataka kuambia jamii ya Masai, tunawaheshimu, tunaheshimu maneno yenu yote, kila kitu tunaiheshimu, na tumekuwa na nyinyi tangu wazee wetu walikuwa na nyinyi, mababu zetu walikuwa na nyinyi, sisi watoto tuko na nyinyi na hatuna shida na nyinyi. Tutaishi pamoja, tutaombana moto na chumvi pamoja, tutapeana watoto pamoja. Pea sisi mtoto, tupee nyinyi mtoto. Tutauziana ardhi pamoja. Leo mimi nanunua, kesho wewe nanunua. Tutatembea pamoja. Kama ni shida tutakula pamoja. Wacha mtu Burukenge asidanganye nyinyi ati yeye sasa ndio suluhisho ya shida ya Narok. Tumekuwa na mandume Narok. Tumekuwa na mandume wenye wakinguruma kila mtu analala chini. Lakini hawajawahi toa statements, reckless statements kama hii ya Ledama. Na tumekuwa na watu, na mimi nimeshinda nikisema sitajibu hii maneno ya Ledama. Bahati mbaya tu mimi najibu Ledama kama nani? Mpaka wanaume wa Masai wenyewe original waniongeleshe ndio nijibu. Sasa mimi najibu ya offcut. Hii ni offcut ya Masai. Ledama ni nini? Kama ndi mama angevuvuka leo aniambie Ngong, ingia hii shimo, mimi nitaingia. Kama senior chief Ole Ntutu angeamuka aniambie Ngong, ruka, mimi nitaruka. Kama Ngoidila Ole Ngoidila wa huko upande wa Syria angeamuka aniambie Ngong, pitia hapa, mimi nitapitia. Watu, viongozi wa watu, wachana na hii mshenzi anajifanya hapa anajua nini. Wewe Ledama unaniongelesha kama nani? Wewe unaongea kama nani? Masai na mangapi? Mtu ambaye wacha mbao iongeleshe sisi, sio off cut. Ama namna gani? Ta kwani mu mayat ko mume ile ane ne kipko ane ne kipko mwisho. Nataka niambie Olekina kama anataka historia ya sisi wa Kipsigis, sababu gani tuko Narok, aulize vizuri sana. Na atafute wazee. Atafute wazee aulize kwa nini mahali Kaplong inaitwa Siriat, inaitwa Siriat kwa nini? Aulize kwa nini mahali inaitwa Siongiroi, inaitwa Siongiroi kwa nini? Alafu asikose aulize mahali inaitwa Muito huko Ngararu, inaitwa Muito kwa nini? Mahali inaitwa Muguleldo Kilgoris, inaitwa Muguleldo kwa nini? Mahali inaitwa Korara. Korara huko kwa Moitanic inaitwa Korara kwa nini? Mahali inaitwa Changoi huko Enosaen inaitwa Changoi kwa nini? Mahali inaitwa Naema Lumbwa imeitwa Naema Lumbwa kwa nini? Alafu ya mwisho aulize mahali inaitwa Siabei. Aambiwe Siabei ilikuwa nini? That was the battleground of 1890s between the Masai Purko and the Kipsigis. Aulize nani kwa Kipsigis alikuwa anaongoza hiyo vita. Alafu mtu hapa anatuuliza ati yo nyinyi mlifanya hii, nyinyi mlifanya nini? Sisi tunajua ni kwa nini tuko Narok. Sisi tunajua mpaka yetu Narok. Na hatukuwa tumesema tutauliza. But if push come to shove or shove come to push, sisi tutauliza mpaka yenye iliwekwa na wazungu ilikuwa inapitia wapi? Uliza watu kwa nini Kipsigis wenye walikuwa naishi mahali inaitwa Kipkoris. Watu wengine hawajui Kilgoris originally inaitwa Kipkoris. Na hiyo ni jina ya nani? Uliza hawa, kwa nini hawa watu walikuwa wanaishi hapo originally walihamishwa Ang'ata Barikoi? Ndio wajue walikuwa wanahamishwa ndio nani waletwe huko. So mtu asituletee upuzi. Sisi tumesema tuko Narok and we are here to stay.
Na ningependa tu niambie kwa ufupi Ledama, wewe tafuta wazee, uliza hizo maswali. Ukishamaliza kujua hiyo historia, hapana tafuta Uhuru. Kwa nini usumbue Uhuru? Hapana tafuta Raila. Kwa nini usumbue baba mzee? Hapana tafuta William Ruto. Ruto ako na masaibu yake. Hapana tafuta wamama. Nilikuwa nasikia ukitusi wamama. Among hiyo wamama ulikuwa unawatusi ni mama yangu na bibi yangu.